Kama mwalimu wangu atashindwa kujibu hoja za Sule, na pia ahadi ipatikane kwa Dr. Sule kama ulivyosema, akishindwa Sheikh Mbogo hapa na Dr. Sule, mimi wewe utambatiza Sule, mimi nitambatiza nani? Mbogo. Nitaweka na pilipili manga kidogo kwenye maji. Mwalimu, hebu na maiki.
Aya, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Waislamu, asalamu alaikum. Amujibu salamu. Aya, nafikiri pengine mliumia jana, sijui. Maana jana mlinijibu salamu, leo mmegoma. Mmenigomea. Sasa mada yetu iko na anwani. Mada yetu iko na anwani, Yesu alikufa na kufufuka. Hiyo ndiyo anwani ya mada ya leo. Kwa hivyo nitaweka hoja ndani ya hayo maneno. Yaani maneno hayo ndiyo msingi wa mada ya siku ya leo. Sasa kitu ambaye nataka niseme ili watu waweze kunielewa ninapopeleka mada. Waislamu wanafundisha Yesu hakufa. Na kama hakufa basi hata kufundisha alifufuka bado hawawezi wakafundisha hivyo. Waislamu wanafundisha haswa hawa wa dhehebu la Kisuni, wanafundisha Yesu atarudi afe, lakini andiko kama hiyo hakuna, ni maneno tu ya mdomo. Kama iko watatoa. Lakini kuna Waislamu wa dhehebu la Kihamadia, wale wanasema Yesu alifika msalabani, lakini hakufia msalabani. Pale msalabani alisilahi, yani wanasema alifananishwa kwao kama maiti, lakini hakuwa amekufa. Lakini baadaye akatibiwa, akatorokea Kashmiri kule India. Kule India akaishi miaka 120, akaoa, akazaa watoto na akafa. Na mpaka wa leo kaburi yake iko kule Kashmiri. Hao ni Waislamu wa dhehebu la Kihamadia. Lakini hao wa Kisuni wanasema wamakataluhu wamaswalabuhu walakin shubiha lahum, ndivyo wanavyosema. Lakini kwetu sisi Wakristo, ingawa tumegawanyika katika madhehebu kama walivyogawanyika katika madhehebu, katika swala la kufa kwa Yesu hatujagawanyika. Kila Mkristo wa dhehebu yoyote wanasema Yesu alikufa akafufuka na yuko hai na hatakufa tena. Ndivyo Wakristo wanavyoamini. Sasa kile kinahitajika leo ni sisi tujenge hoja zinazotetea imani hiyo, na Waislamu wajenge hoja inayotetea imani yao. Huo ndio mdahalo wa kielimu. Sasa kitu cha kwanza, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo hajawahi kufa na hapatikani na mauti, na hakuna mtu anaweza kumkaribia hata mmoja. Mungu ama Bwana Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kitu cha kwanza, maana tuna manabii, tunawaamini manabii, akina Yeremia tunawaamini, Isaya tunawaamini, Musa tunamwamini, yule hatumwamini ni Muhammad, huyo hatumwamini. Lakini wale ambao tunaowaamini, kuna wengi wao wamekufa na kuna wengine wao waliuawa, kama Yohana Mbatizaji aliuawa, hakufa kifo cha kawaida, aliuawa, alikatwa kichwa na mfalme Herode. Lakini leo hatujadili kifo chake kwa sababu kifo chake hakina faida yoyote kwa ulimwengu huu. Kwa nini tujadili kifo cha Yesu?
Kwani Yesu ni nani huyu aliyekufa? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 7.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake ni wa 7.
Kwa nini tujadili kifo cha Yesu? Why? Kwa nini tung'ang'ane? Kwa nini tung'ang'ane alikufa hakukufa? Kwa nini? Kwa nini tusing'ang'ane Musa? Kwa nini tusing'ang'ane Yohana Mbatizaji? Kwa nini tung'ang'ane tu Yesu? Kwa nini tusing'ang'ane Muhammad? Kwa nini? Si mnasema hata Muhammad hajakufa bado, ati alikufa lakini bado wako hai. Si nimesoma vitabu vingi vinasema hivyo vya Kiislamu. Soma tusikie.
Inasema, bali tukinenda nuruni
Twende. Tukienenda nuruni
kama yeye alivyo katika nuru,
kama yeye alivyo katika nuru,
twashirikiana sisi kwa sisi,
tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake.
na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Basi hiyo ndiyo sababu yule aliyekufa ni Yesu mwana wake Mungu wetu. Na jana ndio nikakwambia mwana wa Mungu ni Mungu katika asili. Usifikiri ni mwanadamu alikufa. Unafikiri Mungu atatoa mwanadamu akufe? Si angetoa Dasha akufe kazi ishe. Mungu hakumtoa Dasha ama Sule afe. Hawa mwanadamu hana gharama yoyote anaweza kulipa ya deni. Mungu alimtoa Yesu sehemu yake mwenyewe. Hiyo ndio ingeweza kulipa deni ya dhambi. Na ndio sababu tunajadili mada ile. Sasa ina faida gani? Leo Waislamu wanaongelea kiama ya wafu. Kwa mujibu wa Biblia, kama Yesu angeingia kwa kaburi akwame, akose kufufuka, wale wanahubiri habari za kiama ya wafu wangekuwa wanaongea uongo, kwa sababu kiama ya wafu ameleta Yesu kwa kufufuka kwake. Wakorintho wa kwanza 15:12 na 13, alafu uruke 21. Changamka.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15, 12, 13, alafu uruke 21.
inasema hivi 15:12 hadi 13, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje? Ndio. Safi.
Basi ikiwa Kristo
Ikiwa Kristo
anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu,
kama Yesu anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu,
mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
kuna watu ambao wanadai ya kwamba hakuna kiama ya wafu, na wakati huo tunahubiri Yesu alifufuka katika wafu. Soma 21.
21 inasema hivi maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
Ndiyo maana yani mauti ililetwa na mtu kwa kutenda dhambi, kadhalika na kiama ya wafu.
kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu, Yesu Kristo.
Habari nani? Yesu Kristo alichukua mwili wa binadamu ili aweze kulipa deni ya dhambi. Msomaji 2:7 wa Filipi.
Mwalimu, 2:7 kitabu ni cha Wafilipi.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, iweni 2:7 kitabu ni cha Wafilipi.
Twende.
Samahani kidogo. Inasema hivi katika 2:7 kitabu ni cha Wafilipi.
Safi.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Bali Yesu alijifanya kuwa hana utukufu.
akatwaa namna ya mtumwa,
Yesu akatoa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa mwanadamu, akawa ana mfano wa mwanadamu, akawa ana mfano wa mwanadamu, akawa ana mfano ya mwanadamu,
Rudia. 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 Kumbe Yesu hakuwa mwanadamu. Alichukua namna ya utumwa, akawa na mfano wa nani?
wa mwanadamu.
Tupe habari.
Akawa tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Alipoonekana ana umbo kama umbo la mwanadamu, Yesu akajinyenyekeza,
alijinyenyekeza, akawa
akawa mtii,
mtii hata mauti,
akawa mtii ya naam, mauti ya msalaba.
hata mauti, naam, mauti ya msalaba, ya msalaba.
Kwa hivyo Yesu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hivyo Yesu alichukua mwili akawa afe msalabani. Sasa mada ya leo Swali. Sasa ndio nimeanza mada. Hiyo ingine ilikuwa mkadima. Hiyo ingine ilikuwa mkadima. Sasa mada, sikiliza. Kwanza ninatoa changamoto kwa Waislamu. Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Na ninaahidi leo, na niliwaambia mimi sichezi. Kama nyinyi mmekuja kwa mdahalo kucheza, mimi sichezi. Mimi kile ninachouliza kama mtakijibu, mimi sitaogopea mtu. Nitapiga shahada hapa hapa na nikuwe Muislamu wa kweli. Kama mtajibu, sikiliza swali. Na ninaomba watu ambao mko huko nyuma msiniongeleshe. Mtu anyamaze. Msinijibu au nini? Mimi naongea na nyinyi, nyamazeni mnisikilize. Kama kuna mtu atakayejibu hoja huyu Dr. Sule, naomba usikilize hoja nitakayoijenga ya kwanza, ajibu. Akijibu tu hiyo na shahadia. Qur'ani 4:157.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Twende. Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
sisi tumemuua. Kuna watu ambao zama za Mtume Muhammad wanadai watamuua Muhammad kama walivyomuua Isa zama za Muhammad. Wanaambiwaje?
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ndio hivyo. Kama hamjui sababu nzuri haya, mniambie mimi niwatolee hadithi. Nyinyi hamjui sababu. Hawakumuua wala hawakufanyaje?
wala hawakumsulubu, hawakumuua wala hawakumsulubu.
Imesema hakufa wala. Sasa sikilizeni hoja, msifikiri nacheza. Naomba msaidiane hapo, mko walimu wengi. Kuanzia Qur'ani sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, naomba andiko linalosema Yesu hakufa hata kwa hadithi za Muhammad. Si hawakumuua. Sasa kwa nini niseme alikufa na kuna andiko linalosema hawakumuua? Kwa nini niseme hivyo? Qur'ani 8:17. Kuna wengine waliuawa na Mungu akasema hawakumuua. Inasema hawakufa. Walikufa, lakini Mungu anasema nyinyi hamukuwaua. Si kusema hawakufa, walikufa, lakini wanaambiwa hawakuwaua. Soma andiko.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa sikilizeni hoja. Ehe.
Hamukuwaua nyinyi,
Hamukuwaua nyinyi.
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Kwa hivyo walikufa ama hawakufa?
Walikufa.
Na wanaambiwa hamukufanyaje?
Hamukuwaua nyinyi, walikufa.
Lakini walifanyaje? Nani aliwaua?
Mwenyezi Mungu.
Sasa kujeni mtoe andiko Yesu hakufa. Kunyeshe mvua ya magunguni. Sasa mimi natoa aya sasa ndani ya Qur'ani kupitia kwa mashehe ambao wamekubalika katika Uislamu. Mungu ndiye alimuua Yesu, sio wale walisema watamuua. Muje mpite ndani kama nyinyi vidume. Msomaji, chukua Qur'ani ya Ibn Kathiri.
Niko nayo.
Ibn Kathiri ni mtafsiri wa Qur'ani anayekubalika katika dhehebu la Kisuni. Sasa katika hiyo 3:55 nipe fafanuzi, commentary ya hiyo aya
3
3:55 inasemaje?
inasema hivi: inni mutawafika,
Ini mtawafika, mimi nitakuwa.
mimi nitakufisha. Maanahu, maana yake mumituka, nitakuwa.
Ndio. Maliza.
Waqala Ibnu Idrisa an Ibnu Ishaqa amatahu Allahu thalathata ayami,
Safi. Ndio. Mungu alimuua Yesu
siku tatu.
siku tatu.
Thumma ba'athahu,
Hebu sikilizeni, sikilizeni, naomba hivi kama hii ni wa kweli, tafadhali naomba. Na mimi sitaki mjadala wa mzaha. Mimi nataka mjadala wa kweli. Huu ni mjadala wa elimu na una mchezo. Na ninamwaminia Sule ni mtu ambaye amehitimu kielimu. Naomba tusiweke mzaha hata kidogo. Kama hiyo Kiarabu nitakuwa nimekikosea, Sule aje apite ageuze. Nataka kuambia kama nitakuwa nimegeuza ama nikakikosea, mimi nasilimu na nimeahidi kama unaogopa Mungu. Rudia, rudia.
inasema amatahu Allahu thalathata ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Twende.
Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Imesema ama Qur'ani?
Qur'ani.
Muieuze. Hiyo hiyo hapo.
Wakihitaji watachukua.
Sasa mimi nimeshatoa aya katika Qur'ani. Muna wale waliosema wamemuua wanaambiwa sio nyinyi, hamukumuua. Allah anarudi anasema nilimuua mimi. Kwa nini Allah anasema alimuua? Soma hiyo Qur'ani 3:55 tafsiri ya Baruani. Aya sasa inasemaje?
Inasema 3:55.
Hakuna Muislamu msomi anaweza pinga kifo cha Yesu. Labda Waislamu tu ambao hawajasoma. Unaona kuna Muislamu mmoja amewatoa jasho hapa Tanzania kuhusu kifo cha Yesu. Hakuna shehe hata mmoja amevunja hoja zake. Mbona mmnyamazia? Soma hiyo.
Inasema katika 3:55 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sikiliza, mimi naomba tutumie haki ya andiko. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakuua.
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Nini inaanza? Kufishwa. Nini inafuata? Kunyanyuliwa. Sasa kujeni mgeuze kunyanyua, kufisha. Allah hajasema hivyo. Allah amesema kufisha, kunyanyua. Inawezekana kufisha hawajui ni kufa. Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Farisi 2240, niwasaidie Kiswahili. Maana inawezekana mnaongea Kiswahili lakini kufahamu nao ni tatizo lingine.
2240. Inasema hivi katika 2240 kitabu ni cha Qur'ani, na wale wanaofishwa, wanaokufa,
Safi. Wanafanyaje? Lakini ndani ya Qur'ani neno hilo kufisha limetumika mara 25. Mara 23 linaongelea kufa kabisa, unazikwa kwa kaburi. Mara mbili peke yake linatumika kulala ukaamka asubuhi. Kufisha. Mungu anakufisha usiku, anakufufua asubuhi. Mara mbili ndani ya Qur'an. Lakini katika sura ya 3 aya 55, kwa wale wanajua sheria ya Kiarabu, hilo neno limetumika hapo, si la kulala. Yesu anasema ini
mutawafika
wala fiuka nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
ilayya,
Ndio naona shehe huyu aliyetafsiri Qur'an anaitwa Ibn Kathiri anasema huyu Allah alimuua Yesu siku ngapi?
siku tatu akamfufua Yesu Akaenda mbinguni.
Alafu akamfufua nani? Alafu Yesu akaenda wapi? Kwa hivyo Yesu alikufa ndio akanyanyuliwa, sio alinyanyuliwa aje afe. Labda muandike Qur'ani yenu hiyo ya kugeuza. Lakini hii nitakuua ndio nikunyanyue. Sasa kama nyinyi Waislamu mnakubali Yesu kanyanyuliwa, kwa nini mnakataa kufa? Maana alikuwa afe ndio anyanyuliwe. Kubalini alikufa ndio akanyanyuliwa, ndio muwe wa kweli. Msimfanye ala muongo. Njooni mupite, si mko wengi hata hamtulii. Parapara. Hawa watu waniwezi. Na kama waniweza watulie. Wakae tu kama vile nakaa pale. Siongei. Niko mimi vyangu nasikiliza. Kama vidume kweli, watulie, wasikuwe na shida, huyu anisikilize. Uone. Na nikiachwa na Sule peke yake, huyu namubatiza asubuhi mapema. Na kama ni uongo, Sule kaa hapa. Na mimi nikae hapa. Kama ni uongo, kaa hapa. Na mimi nikae hapa. Kieleweke sasa. Kaa hapo, na mimi nikae pale. Sasa narudia tena, hakuna aya katika Qur'ani wala hadithi za Mtume Muhammad linalosema Yesu hakufa, na likitolewa ninakuwa Muislamu leo.
Wanaitwa Osama bin Laden.
Siku shida wakisema tu hawakumuua, hawakumuua. Sasa wale nimekutolea aya katika 8:17 walikufa, lakini Allah anasema hamukuwaua nyinyi, ni mimi niliwaua. Hivyo hivyo Yesu anasema, Allah anasema hamukumuua nyinyi, mimi ndiyo niliyemuua. Lakini katika Biblia aliyekufa ni mwana wa Mungu. Msomaji, sasa tuulize Yesu ndani ya Qur'ani 19:33.
Mwalimu, 19 Amani ipo juu yangu.
33 Qur'ani. Amani iko Juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa.
siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai tena.
Ninaiacha hivyo hivyo, ninaiacha hivyo hivyo, na mngojea aje aseme siku nitakayokufa, na kugoja hapo, sishereheshi na kugojea upite hapo. Unaona? Kwa sababu Yohana Mbatizaji na yeye hivyo hivyo alisema amani iko juu yangu siku niliyokuzaliwa na siku nitakayo kufa. Ako hai.
Amekufa.
Muhammad naye anaambiwa utakufa, ako hai.
Amekufa.
Sasa Yesu ndani ya Qur'ani anasema amani iko juu yake siku ya kuzaliwa, amani iko juu yake siku ya kufa, amani iko juu yake siku ya kufufuliwa. Ala anasema nitakuua ndio nikunyanyue. Hawezi kumnyanyua akiwa maiti, alifufuka ndio akanyanyuliwa akiwa hai. Na vile tunaongea saa hii, Yesu yuko hai na yuko mbinguni, na yuko hai, hakufa, alikufa akafufuka na yuko hai milele na milele.
Amina.
Kila Mkristo akuje ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka sieleweki?
Umeeleweka.
Naeleweka sieleweki?
Umeeleweka.
Ufunuo 1:17.
Nami nilipomwona,
Na kama kuna siku nawaambia Waislamu mtakoma ni leo. Mimi nawahakikishia, kabla tumalize hii mada patakuwa patashika suruali kushanika hapo. Soma hiyo. Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake juu yangu
Yohana alitokewa na Yesu. Yesu akaweka mkono wake juu ya Yohana. Yesu akasemaje?
akaniambia, usiogope,
Akaniambia, Yohana, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Tazama, mimi nilikuwa nimekufa, na tazama, na tazama, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Ndio. Ehe. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Ehe. Na nilikuwa nimefanyaje?
Nilikuwa nimekufa milele na milele.
Na sasa niko hai. Nilikuwa nimefanyaje? Si wanasema Yesu ni nabii wao.
Nimekufa, ndiyo.
Sasa kujeni mseme huyo nabii wenu muongo. Alidanganya. Alikuwa amekufa, nyinyi ndio mnajua kumuliko. Hakufa. Na muna haya, muna andiko. Mnapiga vitu na hamna dalili. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa tunauliza kwa nini Yesu anasema yuko hai milele na milele? 6:9 Warumi. Mimi natoa maandiko, alikufa, alikufa, amefufuka, amekufa, amefufuka.
6:9
Naomba Sule katika usomi wake, mudahalo ni wa kielimu, atoe andiko, hakufa, hakufa. Sikusema alianguka kwa mtaro, sijui alikuwa na blue na red, sijui masaa 5 masaa 6. Hiyo nitakupigilia msumari wa inchi 9.
Inasema tukijua ya kuwa
Tukijua ya kuwa Kristo
Kristo akishafufuka katika wafu
akiisha kufufuka katika wafu,
hafi tena, hafi tena, hafi tena.
ati akiisha fanyaje?
Akishafufuka katika wafu hafi tena.
Hafi. Akiisha fanyaje?
Akishafufuka katika wafu hafi tena
Hafi. Anayefufuka anakuwaga amekufa, si ndio?
kabisa. Ndiyo.
Tunauliza Yesu, ulikuwa umekufa ndio ukafufuka? Wakorintho wa kwanza 15:3
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 15:3.
inasemaje? Twende.
Biblia inasema hivi, inasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo, ya kuwa Kristo, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko,
Inasemaje? Twende. Kwa maana safi. Twende. Ati nani? Ati nani? Ehe. Safi. Ni mimi nasema ama maandiko?
kama yanenavyo maandiko.
Na mkutano wetu ni wa,
Mdahalo wa kielimu, maandiko.
na ninatoa maadili. Yesu alifanyaje?
Alifufuka,
Alikufa. Soma andiko hiyo.
alikufa. Inasema kwa maana naliwatolea
Hey.
Alikufa na kufufuka.
We.
Inasema hivi,
15:3 wa Korintho wa kwanza Paulo.
kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Safi. Twende. Maliza. Twende. Kama sasa mimi hata nikakaa chini, mtu ambaye hanielewi labda yule bumbumbu mwenye hanielewi saa hii, na nimetoa maandiko Yesu kafa, tungengojea Sule aje aseme andiko Mathayo hakufa, andiko Korani ngapi hakufa. Sasa ningekuwa nimeona yeye kumbe Sule sasa ana hoja, lakini usema aligeuka, aliendelea kwa akapiga kula akapiga kulesheni. Hiyo si hoja hiyo. Na wagojea blue red, sijui masaa ngapi, sijui masaa ngapi. Masaa ngapi ni kusema hakukufa ama blue sabarau. Hiyo nangoja, maana najua hizo ndizo hoja za mtu anaitwa Bogo. Maana najua Bogo ni akili ya Sule ni ya Bogo. Bogo ni Sule, Bogo ni Sule. Najua. Kwa hivyo najua hakuna kitu kingine mpya. Hiyo nakuachia hapo kibano hapo. Wewe ngoja tu ukuje uingie hapo. Msemaji, tuko na dakika ngapi?
Mwalimu
5. Sasa dakika hizi 5 mimi naomba nitoe maandiko tu Yesu
alikufa.
Kwanza nipe 13:33 Yohana.
13:33 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 13:33 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Hey. Na nimesema baba hafi. Baba wa Yesu amemtoa Yesu mwanawe afe. Sasa kusema Mungu hafi, baba ndiye Hey.
Inasema, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta.
Enyi watoto wadogo. Aha, na umesema nimekwambia 19:33 Yohana Paulo.
Oh, samani 19:33, nilikuwa 13. Inasema hivi, inasema lakini walipomjia Yesu, walipomjia Yesu, walipomjia Yesu, walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Hey. Lakini rudia. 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 Walikuja kwa Yesu wakaona amefanyaje?
amekwisha kufa.
Sasa mtu ambaye amekufa anatakikana afungwe sada apelekwe kwa kaburi. Sasa wewe Yesu ulifungwa sada ukawekwa kwa kaburi. 23:52 kitabu cha Luka.
Mtu
Wewe kuja kwa sada na sanduku. Hiyo ni msosi. Nitakuonyesha kivumbi. Soma hiyo.
huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
Aha. Alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu ama Yesu.
akaushusha
Alitaka kupewa Yesu au mwili wa Yesu.
mwili wa Yesu, amekwisha kufa, akaushusha, ulikuwa msalabani, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi,
Maana amekwisha akaushu, kumbe ulikuwa kwa msalaba, akaushusha. Alafu sasa kujeni mseme alilala. Mniambie mkilala mnaweka kwa kaburi, mkilala usingizi. Hata ni kulala. Sasa mnalala mnafungwa sada. Yesu alikufa akafungwa sada akawekwa kwa kaburi.
kwa kaburi.
Haya, twende kwa kaburi tuangalie kama ako bado ama amefufuka. 28:5 Mathayo.
Inasema hivi 28:5 ni kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Twende.
Biblia inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hey. Maliza. Msiogope nyinyi. Hey. Aha. Maliza.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema,
Aha. Kama kumbe Yesu alikuwa amesema atakufa na atafufuka.
na atafufuka
Kwa hivyo alikufa na akafufuka kama alivyo.
kama alivyosema.
Alipofufuka alienda wapi? Matendo 1:9
Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 9.
na 10. Alafu nichukulie hiyo Korani ya Ahmadiyya uweke hapo.
Niko nayo.
Sasa niwape kibarua kizito sasa. Na wako kanisa na hizi Korani zenyu mtapata adabu.
Inasema hivi katika 1:9, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akiinuliwa,
Twende. Ehe. Walipokuwa wakitazama akainuliwa
wingu likampokea kutoka machoni pao.
kutoka. Amaliza.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, Wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkatazama mbinguni?
Hey. Aha. Hey. Twende. Maliza. Twende. Ehe.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni,
Kwenda. Kwa hivyo Yesu alikufa, akafufuka, akaenda wapi?
Mbinguni.
Ili mtawafika.
Warafiuka ilayya.
Simeingia.
Ndio, ndio.
Simeingia. Chukua Qurani 3:55 ya Ahmadiyya. 55.
3:55.
Pia ukurasa wa pili.
Inasema hivi kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa
3:55. Kuwa Yesu amekufa ni jambo la hakika kabisa.
lisilo la kinyume.
Hiyo ni Korani au gazeti au nini?
Hii ni Qur'ani,
Hebu soma kwa gozi.
inaitwa Al-Qur'an Al-Karim, inasema Holy Quran.
Hore Quran. Bas, ninangoja hoja zangu zipitwe ndani.